Lakini tuko hapa kwa kweli ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Jobu mtumishi wake. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuwa zawadi ya pekee, alikuwa zawadi kwa mama na baba, akawa zawadi ya ajabu sana kwa mkewe na watoto, lakini akawa zawadi ya ajabu na ya kipekee kwa taifa letu, na Mungu akamtumia kwa namna ya ajabu sana. Na yeye Job ameacha legacy hata kwa wale ambao ni critics wake. Kusema ukweli, wataangalia zaidi wakiwa haki nafasi alizofanya Jobu, wataziangalia katika mazingira yake aliyoyafanya, ili wafanye haki katika kufafanua maisha yake. Lakini Jobu pia alikuwa zawadi ya ajabu kwa kanisa la Mungu, mahali ambapo hata mimi nilimjua. Alikuwa zawadi ya pekee kwa kanisa, hasa Anglikana, mtu mnyenyekevu kweli. Katika dayosisi ya Kondoa ambako mimi natoka, kwa Waanglikana ni missionary diocese, lakini Jobu alikuwa mnyenyekevu kweli. Hata ningemwalika Jobu hakuwahi kutoa uzuru, hata angeweza kuja Kondoa kusali tu. Siku moja katika unyenyekevu wake alipokuja pale alipiga magoti mpaka mmoja wa makanoni wangu akaniambia, mbona mheshimiwa amepiga sana magoti? Lakini nilimwambia ile kanoni, Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Mungu wote, sisi si kitu. Tunamshukuru sana Mungu katika maisha yake ya kiroho pia. Alikuwa mcha Mungu, alimpenda Mungu na kanisa lake, mnyenyekevu wa ajabu sana. Hayo na mengine mengi yataishi. Katika kujifunza neno la Mungu, tunajifunza juu ya muujiza wa Yesu kumfufua Lazaro. Ufufuo wa Lazaro ni kati ya miujiza mikubwa sana iliyofanywa na Bwana Yesu. Makundi makubwa yalikuwa yamekuja katika msiba ule, watu kutoka mazingira mengi, makundi mbalimbali ya itikadi mbalimbali, wamekuja kuwatia moyo familia ile, familia ya watoto watatu, Martha, Mariamu na Lazaro. Na Martha na Lazaro katika mazingira ya Palestina ya wakati ule, mazingira yaliyojaa ukatili wa ajabu. Dada zake Martha na Mariamu walimpenda Lazaro sana, na sio tu kumpenda, kwa kweli alikuwa tegemeo na tumaini lao, alikuwa mlinzi wao, alikuwa mtu ambaye uwepo wake, wanasema yuko mwanaume hapa, ni usalama. Na sasa Lazaro ameugua hata kufa. Matumaini ya Martha na Mariamu yamekatika. Wanafikiri maisha yataendaje bila kaka yetu huyu aliyetutetea, huyu aliyetusaidia, huyu ambaye kwa namna moja alikuwa ngome yetu. Maisha yatakwenda vipi bila Lazaro? Na Yesu kama tunavyojua alikuwa na uhusiano wa kipekee na familia hii. Ana uhusiano wa pekee kwa sababu inaonekana familia hii ni ya watoto yatima, na Yesu kwa tabia yake ni rafiki ya wanyonge, alishikamana nao. Biblia inasema aliwapenda, hata tunasoma Anawaambia Yesu marafiki zake kwamba rafiki yetu Lazaro amekufa. Na hata wale Wayahudi wengine ukisoma katika mstari inayofuata wanasema kwamba Lazaro alipokufa, Yesu akigundua Yesu amekufa, Biblia inasema Yesu akalia machozi. Wale Wayahudi wakasema, angalieni mtu huyu jinsi alivyompenda. Inaonyesha uhusiano wa kipekee ambao Yesu alikuwa nao na familia hii. Na atafanya kitu. Ikiwa na uhusiano wa kipekee na Mungu, atakufanyia kitu. Ni uhusiano wa kipekee. Na Yesu anakwenda, Martha anakimbia, anamwendea Yesu, anamwambia, Bwana, kama ungelikuwa hapa, kaka yetu, ugonjwa huu usingemchukua, asingekufa Lazaro. Lakini umechelewa Bwana, sasa maisha yetu yatakwenda namna gani? Lakini Yesu anasema, analeta maneno yale makubwa sana kwa Martha na Mariamu. Anasema, Martha, aniaminie mimi, akiniamini, ajapokufa atakuwa anaishi, ataishi hata akifa. Na anasema Yesu hafi kabisa. Ukiniamini, unayaamini haya Martha? Tungeweza kuwa na mjadala mkubwa wa kithiolojia hapa, lakini tuko hapa kutiana moyo tu. Lakini Yesu anasema, jamani, nionyesheni wapi mlikomweka. Na Yesu anakwenda anawaambia katika kaburi la Lazaro, Lazaro amekufa siku 4, ameoza, ananuka, mwili wake unanuka, hakuna utaalamu wa kuchoma maiti kama siku zile. Lazaro anaoza, ameoza sasa, hakuna tumaini la kuishi, harufu inatoka. Lakini Yesu anawaambia, ondoweni jiwe. Na Martha anasema, no way, ananuka sasa, ameharibika, haiwezekani akarudia tena uhai. Lakini Yesu anasema, hapana Martha, sikukuambia ondoweni jiwe, aniaminie mimi. Yesu anasema hata akifa atakuwa anaishi.